Korea Kaskazini na Korea Kusini zote ni Korea, lakini nchi hizi mbili zimekuwa na uhasama kwa muda mrefu na maneno ya chuki baina ya viongozi wao yakirushwa kila uchao. Sasa ni kitu gani kilichosababisha uhasama huo na kuligawanya taifa la Korea kuwa la kusini na kaskazini? Ifahamike, Korea ilikuwa imetawaliwa na Japan na Korea ilitawaliwa na Japan kwa takriban miaka 35. Sasa ilipofika mwaka 1945, Japan ilishambuliwa na bomu la kiatomiki na nchi ya Marekani. Bomu hilo la kiatomiki ndilo bomu la kwanza kutumiwa katika vita katika historia ya dunia, na bomu hilo lilishambulia miji ya Japan ikiwemo Hiroshima na Nagasaki. Sasa tukio hilo lilimaliza vita kuu ya pili ya dunia, na kushindwa kwa Japan katika vita hivyo kulisababisha kuanguka kwa utawala wake huko Korea, na Korea ikawa nchi huru. Sasa muungano wa Kisovieti ulichukua eneo la kusini la Korea na kuanzisha himaya yake. Marekani nayo haikuachwa nyuma, ikachukua eneo la kaskazini. Hii yote ilitokana na ari ya kila upande kujaribu kusambaza na kuweka ushawishi wake katika taifa la Korea. Wasovieti waliendeleza sera zao za kikomunisti huko Korea Kusini na Wamarekani wakaendeleza sera zao za kibepari huko Korea Kaskazini. Sasa Korea ikawa imegawanyika mara mbili chini ya mataifa mawili yenye sera tofauti. Marekani na Umoja wa Kisovieti walikubaliana kuligawanya taifa hilo katika mstari wa latitudo wa 38. Ilipofika mwaka 1948, mataifa hayo makubwa yalijiondoa na kuiacha Korea Kusini na Korea Kaskazini kuwa tawala huru. Sasa Korea Kusini, Syngman Rhee alichaguliwa kidemokrasia kama kiongozi wa kwanza wa taifa hilo, na Korea Kaskazini, Kim Il-sung alitangazwa kama kiongozi huko. Viongozi wote wawili waliendeleza sera zilizoachwa na Marekani na Umoja wa Kisovieti. Mwaka 1950 Korea Kaskazini ilivuka mstari wa latitude wa 38 na kuingia katika himaya ya kusini. Hii ilikuja baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Il-sung kuungwa mkono na Joseph Stalin ambaye ni kiongozi wa Umoja wa Kisovieti. Jeshi la Kim Il-sung lilidhibiti na kuanzisha himaya yake huko kusini. Marekani ilipoona hivyo iliingilia kati na kuisaidia kusini kupambana na kaskazini. Marekani ilishambulia vikosi vya Korea Kaskazini kwa mabomu na kemikali na kuvuka mstari wa latitude wa 38 na kuingia zaidi katika himaya ya Korea Kaskazini hadi karibu na mpaka wa China. Sasa China iliingilia kati na kusaidia vikosi vya Korea Kaskazini kupambana na majeshi ya Kimarekani na ya Korea Kusini. China iliingilia vita hivyo kutokana na ushirikiano wake na muungano wa Kisovieti. Ushirikiano huo ulikuja baada ya mapinduzi ya kikomunisti yaliyomweka Mao Zedong katika mamlaka mnamo mwaka 1949. Sasa mstari wa vita ulibadilika mara kadhaa, kusini kuingia kaskazini na kaskazini kuingia kusini. Mwishowe mstari huo ulitulia karibu na mstari wa latitude wa 38 mnamo mwaka 1953, muda mfupi tu baada ya kifo cha kiongozi wa muungano wa Kisovieti Bwana Joseph Stalin. Makubaliano ya amani yalifanyika baina ya Korea Kusini na Korea Kaskazini. Katika mkataba huo, vita hivyo havikuisha bali vilisitishwa tu kwa muda, na maeneo ya mpaka yaliyogawanya mataifa hayo mawili yalikuwa ardhi huru. Sasa ni miaka 75 tangu vita hiyo ya Korea kutokea, lakini bado uhasama unaendelea baina ya mataifa hayo mawili. Hii inasababishwa na tofauti za kiitikadi baina ya Korea Kusini na Korea Kaskazini. Korea Kusini inafurahia ustawi wa kiuchumi na siasa huru chini ya demokrasia huru, huku Korea Kaskazini ikiendelea kudhibitiwa na familia ya Kim Il-sung. Hadi sasa mpaka huo ulioko karibu na mstari wa latitudo wa 38 ni ukumbusho na mabaki ya vita hivyo vya mataifa hayo mawili.